Nukta ya pili ndio tupo ndani ya mada ya 8 katika kitabu cha Matunda ya Imani, tukiwa tumefikia katika hatua nzuri kabisa, pia tukiwa tunaendelea kumalizia au tunaenda kumalizia katika nukta hiyo ya pili, lakini pia mada ya 8 kwa ujumla. Sheikh Abdullah, tuendelee kwa pale ambapo tumefikia.
Asante ndugu mtangazaji. Mtunzi akiwa anaendelea anasema, naam, kama mwasi asiye na thamani anayewashambulia watu anamwambia mtawala wa mahali mwenye majivuno, huwezi kuniweka jela, akifedhehesha hadhi yake. Kama kusingekuwa na gereza kwenye mji huo, mtawala angejenga mojawapo ili tu amtupie ndani mnyonge huyo mwenye tabia mbaya. Kwa aina hiyo hiyo, kupitia ukafiri wake, kafiri anafanyia tabia mbaya hadhi ya utukufu wa kiungu, na kwa kupitia ukadhibishaji anaikosea fahari ya uwezo wake, na kwa uchokozi wake anashindana na ukamilifu wa utawala wake. Hata kama hakukuwa na mambo mengi yanayolazimu kuwepo jahannam na sababu nyingi za kuunga mkono mambo ya hekima ya kuwepo kwake, ni alama ya hadhi hiyo na utukufu wa kuumba jahannam kwa ajili ya mfano wa hao makafiri na kuwatupia ndani yake. Kwa kuongezea, hata aina ya ukafiri inafanya jahannam ifahamike. Naam, kama vile ilivyo ukweli wa imani unapojikusanya, inawezekana kujenga pepo, ili kama ilivyothibitishwa kwa shuhuda katika Risale-i Nur na ambayo imeshadokezewa katika mada zilizotangulia, imani na hususan ukafiri kamili, ghilba na uasi ndizo sababu za maumivu hayo makali, mabaya na adhabu ya kiroho ambazo kama zingejumuishwa zingegeuka kuwa jahannam binafsi kwa muasi, na kwa aina hii zinajulisha kuhusu jahannam kubwa kisirisiri. Nukta ndogondogo za ukweli katika kitalu cha dunia zinaotesha machipukizi huko akhera. Hivyo mbegu hii yenye sumu inaonyesha kuwa mti mahususi wa zakum unasema, mimi ni chanzo chake. Kwa asiye na bahati anayeniweka moyoni mwake, tunda langu ni sampuli binafsi ya mti wa zakum. Kwa kuwa ukafiri ni ushari dhidi ya idadi kubwa ya haki, kwa hakika ni udhaifu usio na kikomo na unastahiki adhabu isiyo na kikomo. Usawa wa kibinadamu unachukulia hukumu ya miaka 15, takriban dakika milioni 80 jela kuwa ni usawa kwa mauaji ya dakika moja, na huku ikithibitishwa na haki za ujumla za shauku. Kwa hivyo, kwa kuwa tukio moja la ukafiri linalingana na mauaji 1000, kupata adhabu kwa takriban dakika ya ukafiri kamili kunaendana na sheria hiyo ya usawa. Mtu anayepitishia mwaka mmoja wa uhai wake katika ukafiri anastahiki adhabu kwa ukaribu dakika milioni 2,880,000,000, na inadhihirisha maana ya aya khalidina fiha abada. Hata hivyo, maelezo ya kimiujiza ya Qur'ani yenye hekima kuhusu pepo na jahannam na shuhuda za kuwepo kwa hivyo ndani ya Risale-i Nur, maelezo ya Qur'ani hayaachi mwanya kwa ajili ya mengine, kama ilivyoonyeshwa na aya nyingi kama wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Na imejulishwa na mjumbe mtukufu wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimfikie, na manabii wote na watu wa kweli kila mara ukariri katika dua zao ajirna minan nar, najina minan nar, khalisna minan nar, ambazo kwa kuteremshwa kwake na nuru yao kwako ilikuwa wazi. Swali muhimu linalowakabili wanadamu ni kunusuriwa dhidi ya jahannam.
Jahannamu nayo pia ni ya kutisha na ukweli mkubwa kabisa wa ulimwengu ambao baadhi ya watu wenye nuru, wenye kushuhudia na wale wenye kuchunguza ukweli wameona na kuona baadhi ya sehemu zilizojitenga na vivuli, wamelia kwa kutishika. Tunusuru dhidi ya moto wa jahannam.
Asante sana Sheikh Abdallah kwa hilo ambalo umeweza kutusomea kwa uzuri kabisa kutoka kwake Sheikh Said Nursi, miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kumaanisha au miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kusudia katika nukta ya pili ndani ya mada ya 8, tukiwa pia ndio tunakamilisha katika mada hiyo ya 8 kwa uzuri kabisa katika wiki hii ya leo. Lakini Sheikh Said Nursi bado anaendelea kuzungumza na kuendelea kuweka wazi kuwa jahannam ni stahiki kwa mtu kwamba ni muovu. Sheikh Yusuf, una kipi cha kuweza kuzungumza juu ya stahiki hiyo ya mtu ambaye kwamba anafanya maovu kulingana na kile ambacho Sheikh Said Nursi ameweza kuandika?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukiangalia mwandishi anaelezea kustahiki kuwepo kwa jahannam na hasa kumhusu muasi kwa kutoa mfano wa mtawala. Kila mtawala huwa na hadhi na heshima yake na utukufu wake, na pale ambapo itatokea ambaye anafedhehesha hadhi yake, anadhalilisha utukufu wake, basi ni rahisi kustahiki kuhukumiwa mtu huyo na kuingizwa katika gereza. Na tuchukulie mfano wa mtu ambaye anafanya makosa kama hayo mbele ya mtawala na akamwambia kwamba huwezi kunifanya chochote, huwezi kuniweka jela. Bila shaka matokeo yake yanajulikana. Lakini akaja kutufafanulia kwa upande wa pili, ambaye ni mwenye kuishi katika kukana au kuishi katika ukafiri, basi anafanya tabia mbaya kabisa na anaifedhehesha hadhi, utukufu na heshima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inaonekana katika kupitia ukadhibishaji, kana kwamba kazi zote za kuumbwa yeye na kuumba ulimwengu na vilivyomo na malengo yake aliyoyakusudia Mwenyezi Mungu yapatikane katika uumbaji wake, na fahari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake, vyote hivi yeye anaona si kitu, si chochote.
Na Mwenyezi Mungu anayejua kila kitu akaweka kuwepo na imani, shukurani, kuwepo na maisha ya kufuata kanuni, ili kwa maisha hayo waja wataishi kwa kutendeana haki. Lakini kinyume cha hivyo, haki hizo kama ilivyotanguliwa kusemwa zitakuwa zote hizo inaonekana ni bure. Basi kwa hadhi hii kutokupewa nafasi yake na heshima yake, utukufu huu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yote yanayomhusu Mwenyezi Mungu na uadhimu wake, ukubwa wake, yani msikilizaji mwema, haya kama yanakanushwa na kuangushwa, basi maana yake ni kwamba jahannam ilifaa kwa mtu huyo kupewa kama ni stahiki yake. Na tukiangalia mbele ni kwamba katika ulimwengu kila unapofanya kinyume na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kujiweka katika hali ya kutokuwa na imani na kufanya uovu, basi hutokea athari zinazojenga madhila hapa hapa katika maisha. Uasi unaotokana na kutokumwamini Mwenyezi Mungu una mateso ya kiroho yanayompata huyu mtu